Hizo ni zama za kale. Oh, sangulo mapepe kale.
Yep. Mambo vipi, this is Bongo Celeb once again. Karibu tena ladies and gentlemen, and today we're gonna talk about Wasafi Classic Baby, WCB record label owned by Diamond Platnumz. Let's get on it. WCB Wasafi ni record label inayopatikana nchini Tanzania ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz kama CEO ama founder wa the record label. Toka ianzishwe, WCB imeweza kusaini wasanii mbalimbali kutoka nchini Tanzania na wasanii hao wameweza kupata mafanikio kadha wa kadha, na baadhi ya wasanii hao kuweza kushinda ama kuwa nominated katika tuzo kubwa kabisa. Hapa nazungumzia BET Awards, MTV Africa Music Awards pamoja na Afrima. Je, WCB ilianzishwa lini? Nani yuko nyuma ya WCB? Ni watu wangapi ambao wako signed under WCB? Just chill right there na utafahamu kila kitu. Harmonize ndiye msanii wa kwanza kuwa signed under WCB record label hapo 2015 na akasign out 2019. Mnamo 2016 akafuatiwa na Queen Darleen, Rich Mavoko pamoja na Rayvanny, na 2017 wakasainiwa Lava Lava pamoja na Mbosso Khan. Mpaka sasa WCB imeweza kuajiri zaidi ya watu 35. Hapa nazungumzia dancers, producers, directors pamoja na wasanii. Kila msanii ndani ya WCB Wasafi anasimamiwa na meneja wake binafsi, na hii ndiyo timu ya managers ndani ya WCB Wasafi. Hapa nazungumzia watu kama Babu Tale, Sallam SK, Said Fella, Ricardo Momo, Makame Fumbwe pamoja na Joseph King. Abajuni, Mose Iyobo, Zungu, Dami Utamu, hawa ni baadhi ya dancers kati ya wengi ambao wako signed under WCB record label. Lakini pia Lizer Classic ndiye producer ambaye anatambulika rasmi kama producer wa WCB. Tambua, kupata nafasi ndani ya WCB inaweza ikawa kazi ngumu sana, lakini pia ni kazi ngumu sana kuimaintain nafasi ndani ya WCB. All you need is hard working pamoja na ubunifu ili uweze kuimaintain nafasi yako. Shout outs to Diamond Platnumz, the CEO, kwa kufungua mianya ya ajira na fursa kwa vijana wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tanzania and Africa is proud of you bro. Big up.
Wanawake wa leo wanataka mikakati, ukiwa mzogaji haki ya Mungu huwapati. Mapenzi ya video yatakutoa kamasi, eti nikinywa maji na kuona kwenye glasi.